Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kasema hawa akili zao hawajaona. Yaani wewe unaumia kwa mtu mwingine kujitolea gari lake kuja kwa mwalimu. Na wanaofanya vile wana watoto wanaosoma kwenye hizo shule. Anaona hasara ya mwalimu kutoka Temeke anaenda kufundisha Kawe shule ya msingi, kupanda kule. Hawakuishia hapo, wakaungana na wanasiasa na baadhi yenu walimu mkashawishiwa. Tuna mahitaji mengi sana, hizo angetupatia kwanza hizo fedha sisi. Nikasema bado tatizo lile la kupungukiwa akili, kwa sababu anayekusaidia humchagulii akupe msaada gani, anakusaidia kulingana na uwezo wa kwako. Sasa wakaanza kupiga mahesabu ya zile fedha, ikaonekana kwa mwaka walikuwa wamekula hasara ya karibia milioni 400 kwa kitendo cha kumsafirisha mwalimu kumtoa pointi moja kumpeleka pointi ya pili. Alafu wakaanza sasa wengine kuzidai kwamba hizo hela angetulipa sisi madeni yetu. Nikamshawishi mwenye gari, anaweka mafuta kwenye gari lake, analipa kodi, analipa na wafanyakazi wake. Nimwambie badala ya kunipa lift nipe hiyo hela. Yaani kama sasa hivi umsimamishe mtu njiani, alafu mwambie nipe hiyo hela mimi nitajua namna ya kusafiri. Yeye ana gari, hana hiyo hela. Lakini nilipata walimu wazalendo wenye upendo mkubwa wakaniunga mkono, tukaanza hilo jambo, na hatimaye nilipokwenda kumuomba mkuu wa shirika letu la reli, Bwana Kadogosa, kwamba naomba na reli yako hii treni inayotoka Ubungo Maziwa kuja stesheni na inayotoka Pugu kuja stesheni iwabebe walimu wangu kule. Akasema hilo linawezekana, na mpaka sasa walimu wanasafiri kule katika treni inayotoka Ubungo Maziwa na inayotoka Pugu kuja stesheni. Sasa mjue walimu wangu kwamba yako mambo tunayafanya kwa uwezo na mifumo yetu ya serikali, yako mambo mengine tunaenda kuomba nje ya serikali, kuomba wadau watunge mkono. Msikubali wanasiasa wawatumie ili mpuuze huyo mchango ambayo hamkuwa nayo. Mwalimu mmoja nilimkuta Kawe shule ya msingi, anakaa Mbagala, ananipigia mahesabu, anaunganisha daladala tatu kutoka Mbagala mpaka afike Kawe na kurudi. Kwa hiyo kwa siku anapanda daladala sita. Piga mahesabu na huyo mtu mzima kwa kila daladala, unafikiri shilingi ngapi anatumia kwa siku? Alafu ipigie mahesabu kwa mwezi, alafu angalia mshahara alionao, ukate hiyo pesa anayotumia kwa mwezi. Jamani, huo sio mchango mkubwa? Walimu, huo sio mchango mkubwa? Sasa tusikubali, lakini Mungu atupa nafasi, nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, ndio tunahangaika na viwanja hivyo, vifaa. Tumehangaika sasa hivi tunaendelea na ujenzi wetu wa ofisi za walimu. Na juzi nilipeleka mwezi huu na mwezi uliopita nilipeleka katibu mkuu wa chama Dr. Bashiru kwenda kuangalia moja ofisi iko kule Kisauke. Hakuamini alichokikuta. Lakini ofisi imegharimu, ofisi moja imechukua milioni 350. Ndani kuna ofisi ya mkuu wa shule, ana sekretari wa kwake, ana bafu la kwake, msaidizi wake hivyo hivyo, mwalimu wa utawala naye hivyo hivyo. Kuna sehemu mpaka kutunza mitihani, na ile sehemu ambayo inajulikana kama ni ya walimu wote, basi naona mabafu yao wana uwezo wa kuoga, wakapiga perfume, wakaenda kwenye kitchen party. Hapa nimeenda shule moja hapa ya yule Isaya inaitwaje? Vijibweni. Nimeenda Vijibweni nikakuta kuna daraja Vijibweni pale, kata ile kubwa mwanzoni mwa mji wa Kigamboni, lakini walimu nimewakuta wanakaa chini ya miti.
Tumetafuta wadau hapa, tumewajengea pale ofisi nzuri ya kisasa. Kwa katika hizo ofisi zinazoendelea kujengwa, tuendelee kutiana moyo, kuombeana. Na nyinyi wakuu wa shule mlio wajanja, mnaweza kuanza ili ikawa rahisi kuja kuongeza nguvu, na hatimaye walimu wako wao wakawa sehemu ya kukumbuka kwa mambo mazuri. Niwapongeze watoto waliofanya vizuri, wa saba, form 4, form 6 na wale wa michezo. Mfahamu hatima ya maisha iko mikononi mwenu. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio tatizo wala sio sababu, lakini kubaki maskini ndio tatizo kubwa. Naomba kurudia tena kwenye watoto. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio sababu ya wewe kuwa maskini. Kuzaliwa kwenye familia baba amekukataa, sasa unaishi na mama, sio sababu ya wewe kuwa maskini. Hatima ya maisha yako iko mikononi mwako mwenyewe. Ukiamua kuwa mtu mwenye mafanikio, unaweza kuwa. Ukiamua kuwa kama baba yako na mama yako alivyo, unaweza kuwa. Na ukiamua kuwa mtu usiye na thamani katika jamii, unaweza kuwa. Na serikali ya Rais Magufuli imekupa nyenzo ya kuwa mtu uliyefanikiwa katika maisha. Na nyenzo hiyo sio kitu kingine bali ni elimu unayopata katika shule ya msingi na sekondari bila gharama yoyote ile ambayo mzazi wako ameingia kuhakikisha kwamba wewe unatoka katika dimbwi la umaskini. Niwaombe msitumie vibaya hii nafasi. Mkoa wetu unaongoza kwa mitandao ya kijamii, msiingie huko, kwa sababu hata kile wanachokiandika kwenye ile mitandao wao wenyewe wanaoandika hawakiamini wala hawakutishi. Usitishike na mtu amepiga picha akaposti akasema my new project, ukafikiri nyumba yake kweli. Hapana, wengine wanapanda pikipiki, anaenda kwenye majengo mazuri, anapiga pale, alafu awadanganya watu kama maisha mazuri. Wale wote wanakula mihogo koko. Na simu za siku hizi hizi zimetengeneza mfumo mbaya sana, wanaweza kuchukua kitu chochote kile sehemu yoyote akakiunganisha akaonekana kama ni yeye. Msikubali wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam kuingia kwenye uharibifu wa kutumia mitandao ya kijamii mkapoteza fursa yenu ya maendeleo ya elimu. Endeleeni kufanya vizuri, endeleeni kuwapa heshima wazazi wenu, walimu wenu, lakini zaidi Rais Dr. John Pombe Magufuli aliamua kulipa ada ili ninyi mpate mafanikio makubwa katika maisha yenu. Walimu wasii moja kubwa, wafundisheni watoto umuhimu wa kusoma na kujua umuhimu wa kufanya kazi. Kusoma na kufanya kazi. Lugha nyepesi, kufanyia kazi unachokisoma. Kwa tafsiri nyingine, uelewe mpaka uzalishe matunda. Taifa hili linahitaji wasomi lakini wenye moyo wa kufanya kazi, sio wasomi ambao wana vyeti na kazi hawawezi. Ni sawa na mtoto wa kike aliyetimiza umri wa kuolewa lakini hajui majukumu ya ndoa. Naomba kurudia tena. Ni sawa na mtoto wa kike aliyetimiza umri wa kuolewa lakini hayajui majukumu yake ya ndoa. Hiyo haina tofauti na mtu aliyesoma akawa na cheti lakini hajui wajibu wake katika nafasi aliyopewa ya kazi. Kama unavyoona ndoa zinazovunjika, ndivyo huko kazini mambo yanaharibika. Sema tu shida ya kazini kwetu serikalini, utaratibu wa kumtoa mtumishi ni mgumu kuliko utaratibu wa kumtoa mwanasiasa. Kwa niwaombe walimu, saidieni, ikiwezekana tengenezeni na modality ya kuwa na vituo hivi. Na ndio maana siku moja mbele safari ni vyema tukaanza tukatengeneza mkakati wetu wa kuwatengeneza watoto wetu wawe na morali, si tu ya kukaa darasani, bali ya kufanya kazi. Ukienda baadhi ya international school utaona watoto wako kwenye madaraja tofauti, lakini wanajua umuhimu wa kujifunza kufanya kazi. Ikiwemo wanatengeneza project mbalimbali. Sisi Mishahara imechelewa, watafanya mgomo, lakini wanakubali mishahara, wanakubali kupokea mshahara, lakini hawafanyi mgomo kwa ajili ya idara zao kutokukamilisha miradi waliokuwa nayo. Mimi ningefurahi sana ningeenda pale Ilala kuambia wakuu wa idara kadhaa wamegoma nini? Pesa ya miradi yao haijafika, kwa hiyo wamegoma, wanaandamana kutoka kwa mkuu wa mkoa. Wanahitaji hiyo pesa ili miradi hiyo ikamilike na wao waonekane wamefanya kitu kwenye idara zao. Hiyo huwezi kusikia. Kwa sababu gani? Sababu tunawatengeneza watu sio wapenda kazi, ni wapenda pesa. Lazima uwe ni result oriented, lazima kuwe kuna hulka ya kutaka matokeo. Sasa kila siku rais anaumia. Mimi nafanya ziara, nafanya vikao, watu wanajiuliza hivi hawa watu niende kwa nani anisaidie angalau kuwabadilisha fikra zao. Sasa nimewaagiza tarehe 25 wakutana na wakuu wa wilaya wote, mamea wote, wakurugenzi wote, wakuu wa idara na wakandarasi wao. Nataka wanieleze kwa nini miradi haikamiliki wakati rais ameshatoa pesa ya utekelezaji wa hiyo miradi. Na tujipime, unafaa kweli kuwa mkuu wa wilaya? Unafaa kweli kuwa meya? Unafaa kweli kuwa mkuu wa wilaya katika hiyo wilaya ambayo mambo yaendi? Na wengine watakaobainika tuwachukulie hatua siku hiyo hiyo, na ikiwezekana wengine tunazuia mshahara wako hupati mpaka kazi yako ikamilike, kwa sababu wewe ni mwizi kama wezi wengine wanakula mshahara kwa kazi wanazofanya. Yaani kwa nini sisi ndio tunafedheheka kila siku na wewe upo? Sasa uzuri ni moja, watu wengi wamehangaika kuniroga wameshindwa, kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu. Utatupa mapepo hapa, atarudi kwako, utadondoka wewe mwenyewe. Kwa kama umezoea kwenda Bagamoyo kushughulika na viongozi, wakati huu umekwisha. Mimi nashughulika na nyinyi. Fedheha haipaswi kuendelea tena. Wasema niweke lawama kubwa nini? Mradi ule wa pale machinjio umekuwepo tangu mwaka 2014. Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na ng'ombe wengi na mifugo, lakini nyama zinazouzwa supermarket, zinazouzwa kwenye hoteli kubwa Dar es Salaam, wanazokula mabalozi mataifa mbalimbali, zinatoka nje. Maanake tayari tunapoteza soko, na sio soko tu, mapato na ajira. Ngozi haina thamani, kwa sababu ile ngozi inachunwa na visu. 2014, 2015, 2016, 2017 Mzee Magufuli akasema nawapeni pesa, ikatoa bilioni 12.5. Tangu 2017 pesa hii wanakutana na madiwani huko huko, watendaji huko huko, na madiwani huko huko, watendaji huko huko.
Baadaye unakaa kikao pale wanaanza kuanzia nani anatoa taarifa zetu? Nani anatoa simu zetu ya vikao tunaweza kufikia mkoa wa mkoa? Wewe kwenye mkoa wako unaenda kwa sisi kwenye matibabu unaagiza sababu. Yaani mambo yanayoendelea kwenye mkoa mimi siyajue. Tuna mambo yetu ya ajabu kweli. Lakini bahati mbaya Mungu ndio hivyo ndio ametujalia mtu tukapiga suti na tai au tukapiga kilemba, unaweza kufikiri mtu wa maana anayetembea, kumbe huo ni upumbavu. Unajua kuna miaka ile mitano ya chakula ni muhimu sana watoto wale kwenye Biblia. Tuna watu wengi sana waliodumaa lakini wako maofisini. Wana utapiamlo lakini wamekaa kwenye viti vya madaraka. Tunaweka msingi la msingi pale ujenzi wa daraja la Kongo. Rais anasema mpaka choo anaagiza choo kijengwe Kongo, anaagiza yeye. Nikatoka pale nikawaita, nikawapa onyo, fanyeni wajibu. Tena akiona tuko na kuzunguka, wanaandika barua kwenye ofisi nyingine, tumeelekezwa na mkuu wa mkoa twende, lakini tumeona kama imekiuka taratibu. Alafu wao wanajua tukikiuka taratibu tutawashughulikia kwa mujibu wa taratibu. Basi tunaogopa kushughulikiwa, sisi tunapenda kufuata taratibu. Alafu wanakaa. Mwezi wa 8 nimeenda pale tarehe 16, nikawapa mwezi mmoja. Mwezi wa 3 nimewaita, hakuna. Baada ya miezi mitano nimeenda pale, hakuna kinachoendelea. Juzi rais akasema pale wamekumbuka sasa, wametokea wapi? Naona kuna mapema hapo pale. Sasa Mheshimiwa Rais anapenda twende kwa kasi. Sasa tunataka tunawahakikishia wananchi kasi ya Rais Magufuli. Wewe unafikiri mapema ndio kasi yenyewe? Kama sio ujinga na upumbavu mwingine. Wewe mkuu wa mkoa, mimi niko kwenye mamlaka kwenye mkoa huu na kuelekeza ufanye. Unataka rais aje atokee ndio sasa tunaenda kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais anataka. Mheshimiwa Rais anataka nini? Kama sio upuuzi nini? Sasa nataka kuchukua tarehe 25 kwenye mtandao. Siwezi kuelekeza tena ujinga uendelee kwenye mkoa. Na kama kuna walimu hapa mna ndugu zenu, waambieni moto unakuja. Kama kuona waende mapema kwa waganga wao, watawapiga wao na waganga wao. Walimu wewe, angalau nyinyi mnaweza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo la kijinga sana. Mkuu wa mkoa anaagiza Kwa hiyo tushughulike na hii miradi ikae sawa, alafu walimu wangu tuende tukale bata kwa matokeo mazuri mlioyafanya shule ya msingi, sekondari pamoja na high school. Wakiona kwenye mbuga za wanyama wageni, ni kazi ya kujituma. Anayejituma anatambulika, asiyejituma naye anashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa nazo. Baada ya kusema hayo, tunashukuru sana na niendelee kuwapongeza na walimu wetu wa michezo, mmefanya kazi nzuri na muendelee kupeperusha bendera ya mkoa wetu kuhakikisha kwamba makombe mengi yanakuja Dar es Salaam. Lakini pia walimu mkipenda, mnaweza mkaanza hata mashindano ya kuwarithisha watoto wetu kujua historia ya nchi yetu. Tumemwona binti yetu alivyoeleza vizuri na kwa ufasaha mkubwa juu ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini nimeona pia alivyohusisha ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere juu ya kuhamia kwa Dodoma na namna ambavyo Mheshimiwa wetu Rais alivyoitimiza kwa vitendo. Ni vyema watoto hawa wakuwe wanajua. Tukitegemea tu siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa, tunaweza tukaona ngoma ambazo zinachezwa siku hiyo, lakini haya mambo ni vyema tukayawekea utaratibu mzuri, ili kesho na kesho kutwa tuone wanafunzi wetu wakiwa wanaijua nchi yao na kuwajua watu wanaofanya mambo vizuri. Nishasema huko baada huko mwanzo, watu wanapenda kuwapromoti watu wa ovyo, watu wasio na mchango kwenye jamii. Sasa ni vyema tukawarithisha vitu vizuri watoto wasio watakuwa nao wanajua historia za watu wengine kuliko historia za viongozi waliofanya mambo makubwa. Na hao ndio watakuwa role model wao. Katika kipindi mtoto anatamani akikuwa naye awe kama fulani. Sasa kuna watu hapo ukienda mashuleni kwa unataka kuwa nani, anakutajia jina la mtu. Ukimuuliza kwa nini, anasema napenda tu kumuona kwenye picha na nini. Sasa ukimuuliza unajua historia yake huyu mtu, hajui. Maana akiamua kufuatilia huyu mtu alikuwa maarufu kwa kuzaa na watu tu. Yaani huku kazaa, huku kazaa, huku kazaa, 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 mwisho wa siku anakuwa maarufu. Sasa umaarufu wa namna hiyo ni nini? Tunataka watu ambao watakuwa ni wazuri, na kwa kufanya hivyo ni tunaendeleza maadili pia. Tukiwarithisha watu muhimu na mashuhuri waliofanya mambo makubwa kwenye nchi hii, watoto pia watajitunza na kuwa na maadili mazuri, kwa sababu wanataka kuwa kama fulani. Lakini tukiwaacha, mitandao itawarahisisha watu na kuwafanya kuwa role model wao. Sio kama mnanielewa vizuri? Walimu mnanielewa? Walimu mnanielewa? Tukiwaacha watoto bila kuwarithisha historia nzuri ya watu wazuri na mashuhuri na watu muhimu waliotenda mambo makubwa kwenye nchi yetu, tusiwarithisha watu, mitandao itawapa watu wa kuwafanya kuwa role model wao. Na tukiacha mitandao itaharibia jamii yetu ya taifa letu. Asante sana, Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.